Bana, mimi naitwa Kiredio, kipenzi cha wanachuo, na kama tunavyofahamu mahafali ya UDSM yamekaribia. Sasa kama kawaida yangu, kuna mtu mmoja kuonana naye hapa, ni mama ana mwanae ambaye ana graduate UDSM kesho kutwa, au sio bana? Kwa hiyo mama alinitafuta DM akaniambia, Kiredio bana, na zawadi ya gari nataka umpelekee mwanangu, namba hizo hapo nipigie. Sasa nilivyompigia yule mama, wakati tumeongea tu kidogo hivi, akanipa story ambayo sasa hapa ndo nikaona hichi la content kali sana. Wakati naongea naye akaniambia binti yake sio aliniambia anaitwa nani, sikumbuki vizuri, lakini akaniambia kwamba anataka kumpa zawadi ya gari, lakini akaniambia yeye na binti yake hawajaonana miaka 14 kama sio 15 hivi. Hawajaonana, yeye na binti yake hawajawahi kuonana miaka 14, lakini mtoto ndio hivyo anaenda kugraduate kesho kutwa. Nikabidi nimuulize, kwa nini hamjaonana, haukai naye? Akaniambia mwanangu, ni story ndefu sana, tuonane Mlimani City alafu tupange kama tutafikia conclusion ya kumpelekea gari sawa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nimeona nichukue video mapema ili kama nitanyooka au kama tutakubaliana naye hiyo gari tulipeleke. Kwa hiyo mimi nimefika tayari Mlimani City, nimeongea naye hapa sasa hivi, ameniambia kwamba yeye anakaribia. Kwa hiyo sasa hivi nitaenda mahali kumsubiri hapa, nikae nimsubiri afike, nikifika nipige naye pia story nijue kwa sababu gani yeye na mwanae hawajaonana miaka 14. UDSM graduation zenu mwaga ni noma sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kwa access kwa kutoa zawadi. Kama tutakubaliana na mama tutatoa zawadi ya gari, lakini nikukumbushe tu kama ni mwanafunzi wa chuo chochote ambaye unategemea kugraduate, yani usikubali kugraduate bila sachets. Mimi panauza sachets kwa shilingi 20,000, unaivaa mabegani, unaweza ukavaa suti yako afu ukaivaa hiyo sachets ukapendeza. Ni shilingi 20,000 tu, inakuwa na jina lako, jina la kozi yako, lakini pia chuo chako. Ni nzuri sana, watu wanapendeza sana kupitia Kiredio, na UDSM pia wameniungisha. Kwa hiyo tegemea kesho kutwa nitakutana nao wengi wamevaa sachets. Ni shilingi 20,000 tu. Kama ni IFM, sijui TIA, graduation zinakuja, weka oda yako, namba ipo kwenye screen hapo. Ngoja tukamsubiri mama yetu, niongee naye, nipige naye story kwa nini na binti yake hawajaonana miaka 14 na kwa nini nataka kumpa zawadi ya gari na tunaipelekaje. Tuondoke. Jamani, huyu mama sijui atakuwa amefika, naona anapiga simu hapa. Mama.
Eh.
Umefika?
Nimefika hapa mwanangu.
Uko maeneo gani?
Nipo Mlimani City hapa Kaoshi.
Umeingia ndani, si ndio?
Nimeingia ndani hapa.
Kwa hiyo si unakuja huko au unakuja kuongelea huko?
Naomba uje tuongelee kwenye gari mwanangu.
Gari hapa sasa nikija gari gani? Maana magari mengi huko sasa.
Discovery nyeusi.
Okay, Discover New, sawa basi. Nakuja hapa sasa hivi.
Haya.
Haya mama. Haya jamani. Sijakata. Jamani, ngoja tukamsikize mama yetu sasa, ameshafika hapa hivi. Kuna bili iko hapa, inabidi kuna bili 12,000 tajiri. 12,000. Hii nitailipa kwa M-Pesa kwa sababu nikifanya miamala na M-Pesa bwana, uzuri wake ni kwamba naingia kwenye draw inaitwa ni balaa. Naweza nikawa mshindi wa siku, naweza nikawa mshindi wa wiki au mshindi wa mwezi. Kwa hiyo mimi malipo yangu mengi napenda kufanya na M-Pesa, na mimi mara nyingi natumia M-Pesa app. Mtandao kama unakuwa unasumbua muda mwingine hauna bando, unatumia nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unaingia lipa namba, kwa sababu hapa wako basi unalipa kwa M-Pesa. Kwa tajiri, ngoja mimi nilipe kwanza alafu tumfuate mama fast fast hapo. Hivi gari pale ndo Discovery ile pale, hii hapo mwanzo. Kule mwisho. Hapo kwa juu sijui magari. Jamani, naona Discovery nyeusi iko kule mwisho, ndo mama amesema yuko pale, tukaongea naye pale. Kwa tukamsikilize mama yetu. Mimi nikajua hii hapa bwana. Kwa ni ile pale mwisho, maana pale Discovery iko moja. Pale tukamsikilize mama ambaye anataka kutoa zawadi ya gari kwa mwanae ambaye kwa jua aliniambia tu kwamba hawajaonana miaka 14. Kwa nini hawajaonana? Kwa nini tunampa zawadi ya gari? Ngoja nikamsikilize.
Marahaba salama.
Za kwako. Uko poa kabisa.
Niko poa.
Si wazima, sijui nje kwa pale. Sawa.
Tuongee hapa tuongelee.
Sasa mama tutampa mic yake na hii. Si mic ya pili unayo? Ipo. Shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Za kwako.
Nzuri za mzima.
Namshukuru Mungu.
Mambo mengine.
Mungu anashukuru. Sasa hapa tulikuwa tunataka tupige story hapa. Tunapiga piga story hapa kidogo. Unielezee sasa, nilikuwa nataka nikuvalishe mic. Alafu test kama itatoa sauti ya ukikata kwa hapa hivi ukiwa unaongea. Hapa tajiri test hapa sasa inabidi tushoot, tu test kwanza sauti. Alafu tutarudi kuendelea kushoot sasa. Haya jamani, sasa hapa mama hivi hapo hivi ukiwa unaongea hapo itakuwa inasikika hapo. Ehe.
Ulisema mwanao anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Pendo.
Pendo. Okay. Jamani, huyu hapa ndo mama Pendo, mwanae anaitwa Pendo, ndo ana graduate kesho kutwa eh?
Ana gaderusi kwa
UDSM ehe. Mama anataka kumpelekea mwanae zawadi ya gari. Sasa tuliongea kwenye simu kidogo pale, ukaniambia juujuu kwamba hujaonana na mwanao miaka 14. Nikakuuliza ukaniambia tukikutana utaniambia. Sasa kidogo nilikuwa natamani kufahamu hiyo story, afu hii tujue tunaendaje mbele zaidi.
Sijaonana na mwanangu zaidi ya miaka 14.
Okay.
Nilipata ujauzito yule mwanaume wa Pendo, ujauzito wa Pendo.
Yeah. Wapendo sasa yani. Eh.
Mwanaume aliyonipa ujauzito akawa amenikataa, akaniweka mazingira magumu.
Okay. Kipindi hicho mlikuwa wapi?
Kipindi hicho nilikuwa Dodoma kwa mama yangu.
Ah, okay, okay.
Kwa hiyo nikawa naishi maisha magumu sana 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 na mwanangu. Kwa hiyo nikawa sina jinsi, nikatoka pale nikaenda Singida kutafuta maisha na mtoto.
Ah, okay. Kwa hiyo mimba ulipatia kwa mama yako Dodoma, baadaye ukabidi utoke.
Mimba nilipatia kwa mama yangu Dodoma.
Eh.
Baadaye ndo nikatoka pale nikaenda Singida kutafuta maisha na mtoto mgongoni.
Ah, mtoto uliondoka naye.
Niliondoka naye.
Okay.
Hali ilikuwa ngumu sana ya maisha. Nikakaa kule Singida, niliishi maisha magumu na mwanangu. Nikakutana na mwanaume akataka kunioa.
Ah, ulipata mwanaume mwingine.
Akasema mimi nataka tu kuishi na wewe kama wewe mtoto, mimi simuhitaji.
Okay.
Nikasema sasa itakuwaje kama mtoto humuhitaji na wewe ni mwanangu, sina pa kumpeleka. Akasema chagua moja, kuishi na mimi au kutokuishi na mimi. Si unajua tena wanaume, anataka ukute kuna mtoto wala nini. Kwa hiyo nikawa sina jinsi, ikabidi nitoke Singida nirudi tena Dodoma kwa mama yangu.
Kwa mama hapo. Okay.
Nikaenda kama kwa njia ya kumsalimia, siku ye mama hajui lengo kuwa naenda kumwachia mtoto. Nikakaa pale, nilivyokaa pale baada ya siku 3 nikamtoroka mama, nikarudi kwa mwanaume.
Hapo
Lakini moyo wangu ukawa unaumia sana, nimemwacha
hapo umetoroka kumwacha mtoto.
Nikamwacha mwanangu ana miaka kama 8 kwa mama yangu.
Okay.
Moyo wangu ukawa unaumia sana, nikawa sina jinsi, nitafanyaje? Nikiangalia mama yangu ana maisha magumu na mimi natakiwa sasa nitoke sehemu ili niweze kuwavusha pale.
Kwa hiyo mama hapo unanili 2000 na ngapi hiyo? 2008. Unasema umemwacha 2000, okay, umesema miaka akiwa na miaka 8.
Nimemwacha mtoto akiwa na miaka 8.
Hiyo miaka 8 alikuwa anasoma, si alikuwa anasoma sasa huyo.
Alikuwa anasoma darasa la pili.
Singida. Kwa ukamtoka na naye Dodoma.
Nikamtoa Singida nikaenda naye Dodoma kwa bibi yake.
Okay. Do. Kwa hiyo okay, kwa hiyo ukaondoka sasa hapo hivi. Ukamwacha.
Nikamwacha pale kwa bibi yake nikaondoka.
Na mwanaume lakini alikuoa.
Mwanaume alinioa na mpaka sasa niko naye.
Ah, ndio mpaka sasa hivi. Sasa jamani, sasa mwanaume naye aje kuuliza kuhusu mtoto wako?
Hajawahi kuniuliza kuhusu mtoto wangu, ameendeleaje, ameamkaje, wala hajawahi kuniuliza.
Aya. Na wewe mwanaume nyinyi mna watoto wangapi na wewe mwanaume?
Na watoto wawili.
Ah, kwa wewe mwanaume. Na kwa wewe una Pendo. Kwa Pendo ndo mkubwa, kuna mwingine tena? Kuna mwingine Pendo ndo mkubwa.
Pendo ndo wa kwanza, kuna mwingine.
Alafu na wengine wawili. Kwa una watoto watatu. Okay. No. Sasa wewe Pendo, kwa hiyo miaka 14, ah, hujui hata kuwasiliana nao?
Sijawahi kuwasiliana nao, nimekuja kuwasiliana nao amemaliza form kidato cha 4, anaenda kidato cha 6.
Okay. Cha hapa na cha tano hapo. Cha tano cha sita, okay.
Cha 5 na cha 6 ndo anaingia. Ndo
Ndio na uliongea naye yeye mwenyewe au?
Yes, kuwahi kuongea naye, mama yangu alikuwa anamnyima simu.
Oh.
Kwa hiyo tu nilikuwa naongea na mama yangu basi.
Kwa hiyo ngoja nikuulize. Kwa hiyo tangu kipindi umetoka yani. Tangu kipindi umeondoka Dodoma, ulikuwa unawasiliana na mama yako?
Sikuwahi kuwasiliana naye, nimekuja kuwasiliana naye mama yangu, mwanangu anamaliza kidato cha 5.
Okay. Oh, cha tano naingia cha sita hapo sasa.
Anaingia cha 6.
Kwa hiyo ndo mara ya kwanza ukampigia mama hapo.
Ndo mara ya kwanza nikampigia mama, lakini mama hakubaliana na simu yangu, hivyo hivyo tu nikawa nampigia kwa sababu ni mzazi, sina jinsi.
Miaka mingi akawa amekukasirikia.
Alikuwa amenikasirikia.
Du. Kwa hiyo hapo sasa yeye akupa labda kuongea na mwanao nini?
Mwanangu sijawahi kuongea naye kabisa kwa sababu bibi yake alishamjaza sumu kwa mimi nilimtelekeza.
Oh.
Kwa hiyo sijawahi kuongea na mwanangu.
Du. Kwa sasa matumizi lakini unatumaga tumaga.
Matumizi Natuma, lakini yule mtoto hajui kwa mimi ndo namsomesha.
Kwa hiyo mtoto ni kama yani ana chuki na wewe.
Hivyo hivyo tu. Bado ana chuki na mimi sana. Na sijui kama mwanangu atakuja kukubali kuwa mimi ni mzazi wake. Napenda sana nikutane na mwanangu. Natamani sana nimuone mwanangu.
Da. Kwa hiyo okay, sasa mimi ulinitafuta sasa. Tunafanyaje hapa? Yaani ulikuwa una wazo gani?
Mimi wazo langu kubwa nililokutafutia, mwanangu ana gadulu. Kwa hiyo nimekutafuta angalau tutafute hata zawadi kidogo ili siku ya gadulu tumpelekee.
Okay. Okay.
Sasa sijui wewe mwanangu ulikuwa unanipa wazo gani, tununue zawadi gani ambayo mwanangu anaweza labda akalizika.
Okay. Ah, mimi nakusikiza maana mimi niliamua nataka kumpa zawadi ya gari. Sasa sijajua kama una mpango wa kubadilisha zawadi, lakini ile siku kwanza unaponitafuta uniandikia kwamba unataka kumpa zawadi ya gari ndio kanipa pale na namba zako. Kwa hiyo sijajua umejipangaje pangaje.
Basi sawa, naona gari nayo pia itakuwa nzuri, itakuwa ni ya kumpendeza, labda anaweza kunisamehe mwanangu.
Okay. Da. Gari kwa gari.
Sasa wewe ndio inatakiwa tukutane ukatafute gari nzuri ambayo unaona yani nzuri ambayo inaweza kumpendeza mwanangu.
Ah, we okay, wewe gari uko bado hujanunua.
Bado sijanunua, sina nani nayo sana.
Na magari haunaga mahali unachukua magari. Unasema okay.
Kwa hiyo hiyo kazi nakuachia wewe mwanangu, labda tunaweza ukanipeleka sehemu tukachagua gari nzuri ambayo ya kike ambayo mwanangu anaweza kulizika nayo.
Okay. Ah, gari ya kike. Hapo Visubaru Impreza vile ndio kuna mwanamke. Kwa jamaa kuna nini? Kuna jamaa mmoja anaitwa Troni Motors. Kuna mshikaji mmoja ndo nafahamiana naye anauza magari hapo, anaitwa Troni Motors, na yuko ni Mwenge tu hapo hivi.
Yuko Mwenge sehemu gani?
Mwenge mpakani pale. Troni Motors basi unapajua pale? Eh. Kwa Troni Motors afu na namba zake. Sasa simu mimi tunashoot hapo. Lakini unaweza ukanipa simu yako tukahamishia huko. Tukahamishia namba yake huko, nimjaribu kumpigia kwanza hapa nimsikie. Sasa hapo inabidi ukate mara moja unipe namba hiyo kwanza nipigia huyu na nini. Ah, jamani hapa nampigia Troni hapa, Troni Motors.
Halo,
Eh, Troni.
ndio ndio, shwari mzima.
Shwari. Mimi niko poa ndugu yangu kiredio.
Ah, niambie ndugu yangu.
Eh, nimepia namba nyingine sasa.
Eh,
Na nataka gari ndugu yangu hapo. Gari fulani hivi. Kwa yaani hatujui gari gani, lakini gari la kumpa zawadi, tunampa zawadi mtoto wa kike.
eh,
Kwa hiyo ni gari la mtoto wa kike anamaliza graduation. Ndio nilikuwa nawaza Visubaru Impreza sijui hivi au nyewe mna wazo gani au nije hapo.
Nadhani ni vizuri ungekuja hapa. Sisi unajua hapa chuma kali ndio nyumbani kwetu.
Na wewe unaanza kujisifia.
Wewe unafikiri wapi utapata kwa chuma kali zaidi ya Tony Motors?
Ah, sikia sasa.
Eh,
Mimi nikikuletea mteja unanipa commission.
kama kawaida.
Eh, hapo sawa.
Eh,
Basi ngoja kuna mtu niko naye hapa naongea naye.
eh,
Akinithibitishia hapa na kurudia basi.
haya poa.
Na ah, poa poa.
Haya, karibu.
Huyu Tony Motors huyu. Wako hapo Mwenge mpakani. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo hebu ngoja kwanza nikuulize swali mamangu. Unataka kumwomba kwa hapo ni kwamba unataka kumwomba mwanao msamaha.
Nataka nimwombe mwanangu msamaha.
Sawa, sasa unajua mimi nachotaka kuuliza ni kwamba umeniambia sasa hivi bado uko na wewe mwanaume na mtoto naye wawili. Hajawahi kukuulizia kuhusu mwanao uliomwachaga nyuma.
Hajawahi kuniulizia.
Unajua ukimwomba mtu msamaha labda pengine labda ni kwamba labda unamuomba msamaha na tayari upo tayari kuishi naye. Wewe umejipangaje sasa kwenye hilo swala?
Mwanangu cha kwanza nikimpelekea zawadi akipokea, natamani sana mwanangu angalau nikae naye yani hata mwezi mmoja,
Okay.
ajisikie na yeye yuko na mama, nimpe baraka zangu zote. Na yeye sasa hivi kawa ni mkubwa, najua kwa maisha baadaye atajitafutia maisha yake yeye mwenyewe.
Kosa huyu mwanaume unajua kumpigisha hata story kuhusu mwanao.
Sijawahi kwa kweli kumpigisha stori kuhusu mwanangu.
Sasa inabidi uongee naye. Hapo sababu mimi ninavyofahamu sijui, lakini unapoenda kumwomba mtoto msamaha kama hivyo, Ni kwamba niko tayari labda either kurekebisha ambacho ulikosea, na kwamba labda uko tayari kukaa naye, kumuita nyumbani. Sababu sasa hivi kwa nyumbani ni Dodoma, anajua nyumbani ni Dodoma. Kwa mfano likizo anakuwa Dodoma kwa bibi yake. So unaona sasa hapo. Kwa sababu huwezi kusema labda yaani mmemwomba mwanao msamaha, alafu baadaye tena akaanza kufikiri kwamba hivyo anarudi tena Dodoma. Na kama hivyo labda mamake sasa hivi labda ameshafanikiwa, anaona okay, mama kaniomba msamaha bado lakini naishi tena huko Dodoma na nini. I don't know, hayo ni mawazo yangu. Kwa pia kama ungeweza labda kuongea na huyo mwanaume ingekuwa vizuri sana zaidi. Kwa sababu yani unaongea naye ili pia watoto wako wengine wawili wamjue ndugu yao, dada yao. Yaani ni kitu kikubwa zaidi hicho hapo. Haya, basi sawa. Hapo zawadi ya gari ni nzuri. Sasa maana sababu hiyo yani hiyo sio challenge hapo. Hiyo inabidi sasa yani tuweke zawadi ya gari, tuweke keki. Kingine nini ndaje?
Na kadi.
Kadi eh? Yaani sasa nilichokuwa nafikiria, yani hata mama alivyokuwa tuseme nimeongea naye, nilichokuwa nafikiria tupate kadi ambayo tutaiandika ujumbe. Kama huyu mama ndo ameandika. Ambaye mtoto tutampa asome. Kwa sisi hapa maana hatuwezi bali kumpa simu ongea na huyo hapa. Sasa unaoshasikia hataki kuongea na mama yake. Akijua ni mama yake anaweza kaondoka. Kwa bora asome, yeye anajua mama yake yani kimya kimya, sio kuongelea mwenyewe, sababu unaweza kwenye simu akarudisha. Ehe. Kwa hapo nilikuwa nahisi hiyo kadi, keki na hilo gari. Kwa hiyo mama, kwa hiyo tunafanyaje? Tunaenda leo leo au tuna aneli? Tunaenda tukaenda kwa Tony Motors hapo.
Twende kesho kwa sababu mpaka niende benki nikatoe hela kwa leo.
Ah, okay.
Leo nitakuwa sina hela. Naona tukutane kesho ili twende tukaangalie hiyo gari.
Ah, na mahafali si bado. Maana kesho tarehe 1. Tarehe 3 mahafali. Basi mama yangu hamna shida. Mimi nashukuru sana na nikupe pole sana. Lakini pia naamini bwana kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Haya ndo maisha. Maisha ya watu wengi wanapitia maisha namna hiyo. Wala huko peke yako. Tena bora hata wewe umekumbuka kujirudi, uende hata ikawafundisha watu wengine. Kwa sasa kesho Mwenge mpakani, pale Mwenge mpakani si unapajua pale?
Sawa.
Mpakani pale utakuja pale. Au mimi au kama tunaweza kukutana pia hapa tukaenda wote, pia ni sawa.
Sawa, hata tukikutana hapa ili twende wote ndo vizuri zaidi.
Hamna shida mamangu. Basi sawa, nipe nanilia hapo mic.
Sasa
Si tuondoke hapo.
sasa chukua nauli mwanangu, kusaidia.
Ah, shukrani. Haya mamangu, asante.
Haya, asante mwanangu.
Ah, basi tutaona kesho.
Haya, karibu.
Ah, yeah. Jamani, hiyo zawadi ya gradu. Kwa shwari. Haya jamani, hapa sasa tunaenda kushukia wapi sasa hivi? Mimi tukashoot content ya nanili. Ni ya Fabulous. Sawa. Hiyo unaweza kumaliza, tutaunganisha ya kesho. Haya jamani, tunaenda kuonana na mama kwa ajili ya kwenda kuchukua gari. Kaniambia yuko Sky City hapa, kwa hiyo tumekaribia nimeona turekodi. Mimi nimetoka nyumbani nakaa Goba, hapa ni survey. Nimekutana na wanafunzi wa ardhi wengi sana wamehesabu. Hata ngetu tungerekodi bado tungekuingiza hapa. Kwa hiyo mama ameniambia yuko Sky City pale, namchukua pale, tukatoni tukachague gari. Leo ni tarehe 1, kesho kutwa ni tarehe 3 tunaipeleka zawadi ya gari UDSM. Jamani, UDSM tunaleta zawadi ya gari tarehe 3 kwa mtoto wa kike. Naomba tu nibadilishe, nitoe hofu. Hii zawadi bwana ni mama kaamua kumnunulia mwanae. Kwa hiyo shwari. Kwa hiyo mama amemnunulia mwanae hii zawadi ya gari, tunampelekea. Kwa hiyo yule mama sema Sky City pale yuko na ile Discovery yake. Kwa hiyo tutamuona. Mama, shikamoo. Za kwako? Ah, umependeza leo. Kwa hiyo tunaenda hapo mpakani hapo ndio tunapoenda kuchukulia gari jamani, tunaenda kwa Troni Motors.
Asante.
Nitakuelekeza au Discovery. Mama aliponiuliza eti naweza kuendesha. Sawa, sawa. Haya jamani, tumefika kwa Troni Motors kama unavyopaona Troni Motors ndo hapa tajiri. Troni Motors ndo hapa. Tumekuja kuangalia gari hapa kwa Troni Motors Mwenge mpakani. Tumekuja kuangalia gari hapa kwa ajili ya kumpelekea binti Pendo kesho. Tufungulie basi. Kaka shwari. Kama kawaida. Uko vizuri. Chifu yuko pale ofisini? Ah, okay. Jamani habari zenu? Asante sana. Boss, uko vizuri?
Sawa, shukran sana. Jamani, hapa ni Tron Motors Mwenge mpakani. Kaka, uko vizuri?
Karibu sana.
Shukran sana ndugu yangu bwana.
Karibu bwana.
Uko vizuri?
Asante kabisa.
Ah!
Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Karibu sana.
Asante.
Nimekuletea tajiri. Bana, tumefika Tron Motors hapa. Hapa ndo mnatuangalia kwa nje. Hapo nje mnafanya ukarabati eh?
Kuna ukarabati hapo. Nataka yadi tulete magari makubwa, maskani manini.
Nimeona hapo. Ah, okay.
Haya hapo.
Sasa hivi mic nyingine tujaja nayo eh? Hii mic nyingine unayo hapo? Kama unayo hapo ni maana huyu jamaa atakuwa anaona kama anataka kuongea sana.
Anaongea sana.
Wewe hapo, maelezo ni mengi. Sasa bwana ndugu yangu,
Niweke hapa.
unaweza ukaishikilia kama unataka kuiweka pia. Nikuwekee hapa. Hapo hapo. Sawa tajiri. Sasa bwana, kama nilivyokuambia.
Karibu.
Huyu mama hapa hivi ana mwanae anaitwa Pendo.
Okay. Okay.
Ana graduate kesho kutwa.
Okay.
Kwa hiyo nilikutana naye jana, anataka kumpatia zawadi ya gari.
Ndio.
Kuna jana nikamwambia moja na mshikaji wangu anaitwa Tron. Na mimi nikakucheki. Si unajua maisha tunasaidiana, tunaondoka wote.
Ndio bwana.
Kwa hiyo sasa hapa sijajua maana yeye bado pia ajue ampelekee gari aina gani.
Okay.
Mimi nilikuwa namwazia Subaru Impreza, maana mtoto wake ni wa kike.
Ah, kike. Okay.
Kwa gari ambayo mtoto wa kike nini akivaa akiendesha nini inanyoka.
Kwa mtoto wa kike siku hizi bwana watu wanapenda gari za juu bwana. Mama tumpe mtoto gari ya juu.
Usitaje bei, usitaje gari hizi, unataka
Bei ya kawaida kama CX-5 gari kali. Mtoto anaenda chuo pale anavimba.
unamaliza huyo.
Unajua gari zile za kupanda unapanda. Ile gari kali.
Ndio 65. Mtoto wa kike kweli kuendesha ile gari?
Bei ya kawaida sana. Yaani vizuri iko chini tu hapa naiona, yani akiiona inakuwa na confidence.
Iko hapa rangi gani?
Rangi nyeupe.
Nyeupe ya kike. Mimi nyeupe nilikataa.
Pure white. Ulikataa kwa gani?
Ah, sasa nyeupe mwanaume.
Wa kike sawa. Mwanaume inabidi iwe black.
Wa kike sawa.
Presidential color.
Hapo sasa shida ni maokoto. Ngoja tuongee na mama tumsikilize.
Tuangalie gari kwanza. Maongezi baada ya kuangalia gari.
Watu wa magari ndio wakogo, watu angalie gari kwanza. Mtu hajasema hata ana shilingi ngapi bajeti, kama bajeti yake milioni 18.
Lazima mama aone chuma kwanza, alafu ndio bei baadaye.
Alafu ndio ili ndio uweze kumshawishi.
Bei tuna negotiate baada ya kuona gari, sio kabla ya gari.
Ila Tron. Kwa hiyo hapa hivi kwa mfano ni ndo mtu anakuta yadi au pia ukitaka mtu akitaka kuagiziwa mnaagiza.
Sisi tunafanya vyote. Kuna gari ambazo ziko chini, mtu akitaka kuagiza pia tunazo za kuagiza.
Ah, okay. Liko chini. Okay.
Atachagua analolitaka, specification zake tunamletea, alafu gharama zetu nafuu sana.
Gharama nafikiri mtu ana gharama na bado Tron Motors wewe.
Si nakwambia hiyo kayo happiness. Gari kumbe furaha.
Your car your happiness. Tron Motors. Basi wewe ukaona hiyo gari Mazda CX-5 nyeupe.
Basi. Nyeupe kali sana.
Ah, yaani gari haiwezi kuacha kuwa kali hapa.
Yaani hiyo Mazda akiona anaweza kanunua hata 4.
Sawa. Ah.
Bismo.
Kaka shwari.
Taja mfalme.
Mteja mfalme. Kwa hiyo hapa.
Chuma unaiona hiyo. Tumpe nafasi mama ikague vizuri kabisa.
Mama. Gari ni safi.
Kitaalamu tunaita peel white.
Taji. Njoo imulike, njoo imulike hii hapa CX-5. Imulike lakini bado masuala ya bei maana. Hiyo mwaka gani kaka?
Hii 2014.
14, okay. Ili push to start, si ndio?
Mwaka wa mbele.
Mwaka wa mbele kama anavyosema Steve Morris, mwaka wa juu. Maana mama anasukuma Discovery.
Mama anaamini Tron Motors, si vituma vyetu, sio lazima utest.
Mama anaamini mimi nimemtulia, mimi ndo nimemleta bwana. Mama anasukuma Discovery. Mama gari ndio hii hapa.
Barani zipo.
Kwa hiyo sasa wewe sasa swala sijajua bajeti yako, itabidi uongee na kaka hapo hivi. Mkubaliane.
Tutaenda kuongelea ofisini mimi na yeye.
Sawa, kwa hiyo mmeenda kuongea naye.
Nadhani hatutashindwana, tutaelewana.
Bei bei tunajadiliana kwenye AC bwana.
Kwa hiyo mimi si kwenye maongezi ya tajiri na usije ukampiga hapa.
Ni maongezi sasa mnunuzi. Bei tunajadiliana kwenye AC.
Haya, kama mama unaweza kubageni, si ndio? Uko vizuri. Haya basi, wewe nenda kaongee naye. Hii gari sema hii gari tutaitest ukishamaliza waya.
Karibu.
Ukishamaliza kuongea mama tunaijaribisha. Ukishamaliza kuongea mama tunaijaribisha.
Hamna shida, si gari zetu zina uhakika.
Sawa mzee.
Grade 4.5 hiyo.
Karibu mama.
Basi mama, mimi nakusubiri hapa. Haya. Bana, niko Tron Motors hapa na nimekuja kuchukua Mazda CX-5 2014 ambayo inapelekwa kwa mwanafunzi wa UDSM ambaye ana graduate leo kama zawadi.
Nakuja kuioverlay.
Utofauti ni kwamba hii gari bwana ni ya Pendo na aliyemzawadia hii gari ni mama yake mzazi ambaye hawajaonana kwa miaka 14. Mama alimtoroka mwanaye, anasema kama alimtelekeza fulani, lakini ilikuwa ni maisha. Lakini mama kidogo ameshasogea sogea. Pendo je, yupo tayari kwa ajili ya kuipokea hii zawadi? Bana, Tron Motors, your car, your happiness. Tunaelekea Mlimani City sasa hivi kwenye graduation ya UDSM. Napiga hapa.
Halo.
Pendo.
Eh,
Bado hamjatoka?
bado tuko ndani.
Ukitoka basi unipigie.
Nitakupigia nikitoka.
Hapo. Mbona unaweza kashaanza kutoka na yeye bwana? Jamani. Yeye intishi sana. Si hao wametoka huko. Jamani, tunamsubiri Pendo hapa, amesema bado yeye yuko ndani. Ameniambia atanipigia. Tajie hiyo kata, tutaendelea kumsubiri akipiga, tunaendelea kushoot. Anapiga. Pendo.
Halo.
Naam.
Niambie.
Sasa naili kwanza hongera bwana. Kuna zawadi yako hapa. Tuko mlimani hapa ndani karibu na car wash hapa parking. Naona wenzako washatoka. Nilikuwa nataka nikupigia, naona wewe unanipigia hapa.
Eh, wewe uko wapi?
Mimi niko parking za karibu. Unafahamu car wash hapa Mlimani City car wash?
Eh, najua.
Sasa ukija karibu na car wash tu hapa hivi utaniona.
Haya, sawa.
Haya, nakusubiri. Anakuja. Anakuja. Naogopa lakini. Habari zenu? Sawa, Si tumsubiri maana mpaka afike hapa itakuwa ndefu sana Sawa, kata. Bana, mimi mwenyewe niko hapa hivi naogopa, tunamsubiri Pendo tumpatie gari yake Mazda CX-5 2014. Nikukumbushe tu tarehe 5 kesho kutwa Jumamosi, au sio bana, kuna show kubwa ya Cheka Tu inafanyika Leaders Club, watu zaidi ya 10,000. Yaani tunamalizana na graduation Jumamosi, tunakutana Leaders Club watu zaidi ya 10,000 Cheka Tu. Tiketi tayari zinapatikana, nilipe hapo kwa shilingi 15,000 kawaida, VIP ni shilingi 30,000, lakini pia kuna VVIP. Mbona naogopa hata kama gari la kwangu. Watu wanashangaa pale, watu wanatazama. Oe, taji. Naogopa. Kadi hapa. Habari zenu? Mko poa? Gari ya muhitimu. Amna kapona mama yake alafu. Kweli, kweli kapona mama yake. Kapona mama yake. Ndo msubiri. Kapona mama yake, mwa muoga muoga wewe. Mtaiona kweli, mtaiona. Msijali. Kuna deki. Siku amepotea hatujui. Naogopa hapa. Halo. Sikuoni, umepotea.
Hamna. Wewe uko pande gani?
Yaani ukiwa unakuja hapa, yaani ukiwa umevaje wewe?
Nimevaa suti ya rangi nyeusi.
Suti ya rangi nyeusi. Hapa sijaona mtu mwenye suti ya rangi nyeusi. Yaani njoo kama unakuja sio yule. Yule pale.
Njoo, njoo, njoo huku mbele. Asija kakimbia. We, mambo. Njoo. Njoo basi, mambo. Subiri, sio challenge, sio challenge, sio challenge, sio challenge kweli, sio.
No, no, no.
Mzima, mzima kabisa. Kabisa. Mbona unataka kukimbia?
Ah, sitaki, nakujua.
Eti unanijua. Kuna zawadi bana iko pale ya gari Mazda CX-5 2014. Kwanza hongera sana.
Asante.
Hongera kwa kumaliza.
Asante.
Mbona wasiwasi? Mbona unataka kukimbia?
Ah, zawadi imetoka wapi?
Wewe mpenzi una wewe?
Ah, sina mpenzi.
Twende pale, twende kazione. Kwa hiyo twende kaione kwanza pale. Jamani, niko na Pendo hapa na hii hapa ni Mazda CX-5 2014, gari yake inatoka kwa nani? Swala kutoka kwa nani? Haya, unasema mpenzi hauna. Pendo sio jina lako.
Jina langu?
Pendo jina lako eh? Sasa mimi nimejuaje jina lako? Nimepataje namba zako? Njoo basi, njoo basi, njoo kwanza, njoo kwanza. Njoo basi kwanza.
Hapana.
Mbona au na wapenzi wengi?
Sina mpenzi.
Au mpenzi kabisa?
Sina.
Njoo, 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 kuna kadi yako hapa. Jamani, hii hapa ni Mazda CX-5 2014. Hii hapa ni funguo yako. Bana, alionituma hii zawadi ameniambia hata nisimtaje. Ameniambia nisimtaje kabisa. Wewe kuweza.
Usimtaje kwa nini wakati sina hata mpenzi?
Mpenzi una kabisa.
Sina.
Serious. Wewe imetoka kwa mwanaume hii.
No, sina mpenzi.
Wewe eti anasema nimrudishie gari. Hii gari nikupatie, lazima umtaje mpenzi wako. Leo kununulie gari. Mpenzi.
Ah, sina mpenzi.
Serious. Haya bwana. Sasa hii hapa ni keki yako. Alafu hii hapa ni kadi. Imetoka hii keki imetoka Deska Keki moja kwa moja, lakini kuna kadi ambayo kuna ujumbe wako. Ukishasoma ujumbe humu ndani utajua kadi, utajua gari imetoka kwa nani. Hakuna challenge, no challenge. Yaani hamna mtu wa kumtaja. Ukishasoma tu hii kadi na kupatia funguo zako bwana, na hongera sana kwa kumaliza. Basi hii hapa. Sogea hapa kabisa, isome vizuri, umeegemea gari yako. Jamani, huyu hapa ndo Pendo mwenyewe ambaye tumemletea gari yake Mazda CX-5 2014. Nikukumbushe tu tarehe 5 Leaders Club kuna jaa vicheko. Hii ni kubwa kuliko kutoka Cheka Tu. Yes. Gari haina challenge kabisa, funguo yake hii hapa. Jamani, gari haina challenge jamani, mtu anapewa tu. Maana hii mnamsubiri? Ya. Pendo anasoma kadi yake hapo. Mazda CX-5 nyeupe 2014. Pendo anasoma ujumbe wake pale vizuri kabisa, ambao mnaifuatilia hii video mnaelewa kaandikiwa ujumbe na nani. Mtu aliyomtumia Pendo ujumbe, Pendo anasoma ujumbe wake pale, Mazda CX-5 2014. Maskini mbona anatetemeka? We. Usitetemeke bana. Pendo, Pendo, njoo basi. Oa, oa, Pendo, Pendo. Njoo tuongee basi kwanza. Njoo tuongee basi kwanza. Njoo tuongee basi. Huyu ni mama yako. Huyu ni mama yako, serious.
Niache.
Huyu ni mama yako kweli? Eh?
Sitaki.
Ongea, yani sikia basi, sikia basi, sikia.
Kedu niache.
Huyu ni mama yako lakini.
Sitaki.
Oya Pendo. Pendo. Huyu ni mama yako lakini. Sawa.
Sitaki.
Basi ungepokea zawadi ile pale, sawa? Yaani mimi ningeenda kumwambia eti kwamba umekataa gari sasa atajisikia vibaya sana.
Hapana, sitaki.
Wazazi wanakosea. Pendo, sikia. Kweli serious. Eh?
Sitaki.
Eh?
Sitaki, mrudishie yeye. Sihitaji, mwambie.
Da. Kudadeki. Yaani nani lisi tu. Ah. Oya.
Unajua ni nini? Hii gari mbona binti huyo? Ah, ila sema da, yani nilikuwa na nilihisi lakini